Msanii Bahati ni miongoni mwa mastaa ambao wapo South Africa watakaojumuika kwa pamoja kwenye concert itakayofanyika mwezi huu tarehe 25 itwayo Africa Day Concert iliyoandaliwa na kituo kikubwa cha TV cha MTV, huku host wa show hii akiwa ni mwigizaji kutokea nchini Marekani Idris Elba. Bahati ndiye msanii pekee kutokea Kenya ambaye ameweza kupata nafasi ya kufanya performance na atakuwa na mastaa wengine kama Zuchu, DiamondPlatinumz, Davido, Eddy Kenzo na Stacey na wasanii wengine, na hiyo itakuwa ni Mei 25 na show hii itaruka live kupitia YouTube pamoja na MTV. Ukumbuke ni kwa muda sasa DiamondPlatinumz yupo South Africa kwa ajili ya shughuli za kimuziki, ambapo alisema kuwa ameweza kuweka kambi kule kwa ajili ya maandalizi ya albamu yake ijayo N. Kwenye kurasa wa Instagram wa msanii Bahati ameweza kushare picha hizi akiwa na DiamondPlatinumz huko Joburg, kisha akaandika hivi: Kaka, asante sana kwa kuwa unanipa muda kunisikiliza na kunielekeza. Hii sichukulii poa. Maneno yako na ushauri ulionipatia siku ya jana, naamini ataifanya albamu yangu ijayo kuwa moja ya albamu bora kuwahi kuifanya. Asante sana kwa kuwa mtu poa. Sasa mara baada ya kuweka posti hii, mashabiki pia wamekuwa na yako ya kusema. Wengi wameweza kuipenda kombo hii ya 254 na 255, na wengine wakiomba kama ikiwezekana basi DiamondPlatinumz awe moja ya artist atakayehusu kwenye albamu hii mpya ya Bahati. Kwa wasanii ambao Bahati ameshafanya nao kazi kutokea hapa nchini Tanzania ni Rayvanny pamoja na Mbosso, na kwenye moja mahojiano aliyowahi kufanyiwa hivi majuzi Rayvanny pale nchini Kenya alisema kuwa kwa sasa na collab na wasanii kadhaa kutokea nchini Kenya ikiwemo Bahati, na tunasubiri kuona kwenye albamu hii mpya Bahati kama kuna collab zozote ambazo zitahusu na wasanii kutokea hapa nchini Tanzania. Hii hapa ni SNS, mimi ni Jan Man.